Mnamo tarehe 13 Januari 2024, macho na masikio ya wapenzi wa soka barani Afrika, ulimwengu mzima, yatakuwa pale Abidjan nchini Ivory Coast kwa ajili ya mashindano ya AFCON, yani African Cup of Nation, ambayo yanaenda kufanyika mara ya 34 sasa tangu kuanzishwa kwa mashindano hayo. Machache kati ya yale mengi kupitia hapa Bongo Bright TV. Salia na sisi, subscribe, lakini pia uweze kulike na kucomment, utapata barabara yale ambayo tumeiandaa kwa ajili yako kuhusiana na African Cup of Nation AFCON. Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF liliingia kwenye kikao cha mara ya kwanza lililofanyika Lisbon nchini Ureno, ikiwa ni kikao au mkutano wa tatu wa shirikisho la soka duniani FIFA, ndipo pendekezo la kuanzishwa kwa mashindano haya yalipoanzia, na ndipo mwaka 1957 shirikisho la soka barani Afrika kwa mara ya kwanza liliamua kuweza kuendesha mashindano haya ya AFCON mwaka 1957 hadi leo tunapozungumza 2024 zimechezwa au AFCON ya 34 inaenda kupigwa sasa Abidjan nchini Ivory Coast. Sasa Bongo Bright TV tunakupitisha moja hatua kwa hatua kuelekea huko tangu kulipoanzishwa hadi hivi tunavyozungumzwa. Mwaka 1957 bwana, mashindano yalianza rasmi na akafanyika Khartoum nchini Sudan, na hapa tutakupitisha mabingwa wa mashindano haya walau angalau mara mbili na kuendelea, na tutaanza na waliochukua taji hili mara nyingi zaidi na walichukua miaka ipi hususan katika kipindi hicho. Mabingwa mara zote wa mashindano haya ni timu ya taifa ya Misri almaarufu The Pharaohs. Hawa walichukua mataji saba. Walichukua 1957, 1956, 86, 1998, 2006, 2008 na mara ya mwisho na taji lao la saba The Pharaoh lilikuwa ni 2010. Hao ni mabingwa mara zote wa mashindano hayo, wakifuatiwa na Cameroon Indomitable Lions. Hao ni simba walioshindikana mataji matano mwaka 1984, 1988, mwaka 2000, mwaka 2002 na mara ya mwisho ilikuwa ni 2017. Hao ni Cameroon ya Rigobert Song. Lakini pia timu ya taifa ya Ghana almaarufu Black Stars, hawa ni mabingwa mara nne, 1963, 1965, 1978 na mara ya mwisho ya ndoto yao ilikuwa 1982. Nigeria Super Eagles hawa wakichukua mara tatu, 1980, 1994, 2013 na baadaye wakafata Ivorian Ivory Coast hawa almaarufu Elephant 1992 na mwaka 2015, wakati timu ya taifa ya Algeria ikichukua mataji mawili pia 1990 na mwaka 2019. Wengine ambao wana mataji mawili ni timu ya taifa ya Congo DRC, mataji mawili 1968 alafu 1974. Hao ni mabingwa walau mara mbili na kuendelea, lakini timu kadhaa zilizochukua mataji mara moja, wapo timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo, timu ya taifa ya Morocco, timu ya taifa ya Afrika Kusini Bafana Bafana, lakini bila kusahau Congo Brazzaville na Morocco pamoja na timu ya taifa ya Zambia na timu zingine chache ambazo zimeweza kuchukua taji hili mara moja. Historia hii inaturejesha kuelekea AFCON inataraji kufanyika mwaka huu. Kumbuka timu yetu ya taifa ya Tanzania nayo ni miongoni mwa timu zinazocheza mashindano haya. Mwaka 1980 ilipochukua timu ya taifa ya Nigeria mashindano haya, na yalifanyika pale pale Lagos. Nigeria alikuwa bingwa alafu alikuwa ni mwenyeji. Ndipo mara ya kwanza timu ya taifa ya Tanzania iliposhiriki. Mara ya pili ilikuwa ni 2019, mashindano yalipigwa pale Cairo nchini Misri, na timu ya taifa ya Algeria ya akina Riyad Mahrez ndipo ilipoweza kutoa ubingwa wake wa pili. Pengine ni maswali mengi yanaulizwa. Hiyo ni historia fupi tu ya AFCON na yapo mengi ambayo tungeweza kukupa, lakini tunakupa zile za ndani kabisa kuhusiana na mashindano haya. Mimi naitwa Double J Josephat Jeremia katika makala haya mazuri ya AFCON kuelekea AFCON 2024.
Abidjan, Ivory Coast.